Hello guys, Mko salama? Welcome back to my YouTube channel. My good name is Angela Swai. Kama wewe ni mgeni karibu, kama wewe ni mwenyeji, yeah, thank you very much. Please watu wangu, naomba msisahau kusubscribe kwenye channel yangu na kusubscribe ugonge ile kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Hapa tunajifunza mambo mbalimbali ya afya na ya kijamii. Hii ni Let's Talk. Leo nilikuwa nataka niwape katibu kidogo tu kuhusiana na saratani ya shingo ya kizazi. Mama wengi wanakuwa wanaogopa sana kupima saratani ya shingo ya kizazi. I don't know why. Sijui. Lakini nilikuwa tunataka niwape tu ka faida kadogo tu ka wewe ukienda kupima saratani ya shingo ya kizazi. Kwa nini? Saratani ya shingo ya kizazi inaweza kupimwa kuanzia miaka 21 mpaka 65. So ukienda kupima kwanza unajijua kama umepata saratani ya shingo ya kizazi au la. Hii inakufanya unakuwa comfortable zaidi. Lakini pia unapoenda kupima na ukibainika kwamba una saratani ya shingo ya kizazi inakuwa ni mapema zaidi kabla zile dalili hazijawa kubwa au hazijasambaa zaidi kwenye mwili. Na kama dalili zikiwa hazijasambaa zaidi kwenye mwili, inakurahisishia wewe kupata matibabu haraka na yasiyo na gharama kubwa. Ni tofauti na mtu ambaye kansa ile tayari imeshasambaa kwenye kizazi. Itamchukua muda mrefu sana kupata matibabu na yanakuwa yenye gharama. Lakini pia inakupa nafasi ya kuishi muda mrefu. As you know, kansa inavyogundulika mapema ndivyo inavyopona haraka kama alivyokwisha kusema. So inakupa nafasi ya chance ya kuishi muda mrefu zaidi. So mama, tukapime kansa kwenye hospitali. I think it's free. Tupime kansa, I don't know kama sio free mtanijulisha pia, lakini tupime, tupime. That's the thing I can say. Tupime kansa ni kitu cha muhimu sana. Kujijua mapema, kujijua afya yako ni kitu cha muhimu sana. So thank you. Let's talk.